Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Anasema Mtume, kitab Allah, Qur'ani tukufu, dustur. Qur'ani ndiyo katiba ya dini ya Uislamu, katiba, stati mnaita mkifaransa, ni Qur'ani. Kisha akataja la pili Mtume wetu Muhammad sallama, wa sunnati, na suna zangu. Na suna ndani ya dini ni reglement d'ordre intérieur, sheria za ndani ni suna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaonyesha viwili, maswahaba akamuonyesha Mtume, tumeelewa, tumesikia. Kisha Mtume akaiomba dua, asema Allahumma hal ballaght, Mola wangu nimefikisha. Allahumma fashhad, Mola wangu niwe shahidi. Eti leo fi akhiri zaman anatokea kutokea tu tena, maskini ya Mungu wengi wanakutana na wenye kusoma kizungu kama wanavyodai wao, anasema vya suna suna toeni hapa, inabidi tufanye research sana, si ni Qur'ani tu. Subhanallah, subhanallah. Sasa Sheikh anatuhusia hapa, anasema kubwa zaidi, unapotawadha elewa kama unatekeleza amri ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kabla tujaendelea na hapa, nilitaka niwahusieni bila kuisahau nafsi yangu. Wametuhusia maulama, wanasema ukitaka uizoweze nafsi yako, maana ninajua wengi hamko huko, ninajua wengi hampo huko. Ukitaka uizoweze nafsi yako ihisi ladha ya ibada yoyote utakayoitekeleza, ibada yoyote, ili usikie thamani yake na uwe makini katika kuitekeleza, chunga sana katika akili yako vitu vitatu. Uktubu hadha wala istish'aru ladhatul ibada thalathu khisalin. Istish'ar ladhatul ibada thalathu khisalin, ili uhisi ladha ya ibada, ibada yoyote unayotekeleza, yoyote ile utakayotekeleza, ili usikie ladha yake, zoeza nafsi yako, ijenge nafsi yako kwenye kutekeleza na kutafakari vitu vingapi? Vitatu. Cha kwanza, ladhatul hubbi, ladhatu alhubb. Hauwezi kufurahishwa na kupenda na kurizika na kusikia starehe pindi unapotekeleza usichokipenda. Hata binadamu wenzako ukiwa unamchukia, Mungu atulinde tusiwe miongoni mwa hao. Kuna wakati ukikutana tu naye, kumuona tu unabadili uso. Ongo kweli jamani? Na mwingine anafikia hata kusema ah, nimekutana na ukhabithi huyu, ananiharibia siku, kumuona tu. Na ndio binadamu wenzako. Na wale watoto wetu wadogo leo hawapo. Na ikiwa ni chakula unachopenda kwa wale watoto wadogo, maana watu wakubwa tena ndio hivyo tena, walishaenda overdose. Watoto wadogo kikipikwa chakula wanachopenda, na mwenye akitoka shuleni mwenzake anamwambia nyumbani wamepika, amalizie wamepika nini? Mwingine anaanza kufurahi hata hajakiona. Kwa hiyo sasa atapewa lazima akile na apeti lazima. Kwa hiyo na kwenye ibada jifunze, izoeze nafsi yako kuipenda kwanza hiyo ibada, kuipenda kwanza. Penda kwanza sala ya jamaa. Leo nadhani Waislamu wa leo tulivyokuwa, maimamu na mabilali ni mashahidi kwa haya ninayozungumza. Unawakuta wazee unawakuta vijana, ila man rahima rabbi, isipokuwa wachache ambao Mungu amewarehemu. Lakini wengi katika vijana, katika wazee, ikiwa ni magharibi mvua ikanyesha, kubaila salati almaghrib, kabla ya sala ya magharibi mvua ikanyesha, na mkaja kusali mkajikuta pia mvua bado ina, na mkamaliza sala salamu alaikum wa rahmatullahi ya magharibi, na mvua bado inanyesha, lakini ni manyunyu manyunyu ya mbali. Nadhani sote ni mashahidi. Imamu anageuka anawatazama watu, naona watu wanatia sura za huruma huruma vile. Jamani, nasema uongo? Yaani sura ambazo zinahadisia, zinaashiria. Zinaashiria nini?
Yaani huyu shehe haoni huyu. Kama vile utasema ibada kwao ni mzigo, watoke mbio. Wakati alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi abi wa ummi, katika hadithi inajulikana na katika mwenendo inajulikana. Kwenye hadithi ambayo ni ndefu, mtume anasema wajuilat kurratu ayuni fi salah. Mtume anasema mimi mtume wenu, Mungu amejalia starehe yangu ya sawa sawa, yani starehe ya sawa sawa, yani starehe inayozidi vyote huwa naisikia ninapokuwa ndani ya sala. Yani nilikuwa nasali ndio nasikia starehe, na ndio maana nilikuwa nasali mtume mpaka miguu inavimba, inapasuka, inatoa damu, hasikii maumivu, jiko mstarehe. Alikuwa mtume akitoka ndani kwake anakuja kusalisha, akifika msikitini anamwambia Bilal, hakuwa anamwambia aqimi swala, hasha lillah, lakini alikuwa anamwambia nini? Arihna ya Bilal, tupe starehe Bilal, wallah, tupe starehe. Bilal anasimama, lakini msala mzee anajua tunaingia mstarehe. Sisi wa leo apite tu imamu hapa aanze Suratul Bakara, juzu la kwanza liishe, wamsikia anaingia tena sayakulu sufaha, juzu la pili utasikia vijana sasa, huyu anatufanyia muraja huyu. Na si ajabu watamlani huko pembeni. Wenzetu wanasikia ladha. Kama hujaipenda sala ya jamaa, kuipenda hautahisi ladha yake na thamani yake. Kama haujapenda kuwa unasaidia wengine, msaada wa aina yote, iwe msaada malia wa kipesa, iwe msaada wa kushirikiana nao kwenye shughuli, kama hujapenda hivyo utakuwa mgumu, utakuwa mgumu. Ndugu zangu Waislamu, wapo watu waliojaliwa, ni kwa kuwa muda hauniruhusu, lakini ningetoa kisa kidogo. Kuna watu ambao katika kukua, mtu anakuwa kutokana na maisha anayopitia labda ya masomo, maana masomo yanachosha, masomo yanachokesha sana. Mtu anahisi kwamba nikimaliza masomo nikapata kazi ndo kidogo nitakuwa vizuri kimaisha na nitatulia. Na pengine Mungu anampa taufiki, anamaliza masomo, na akishamaliza masomo anaanza kazi na anaanza kupokea. Anakuja kukutana, kumbe mchoko anaoupata wakati anatumika ni zaidi ya ule aliyokuwa hata anaupata wakati wa shuleni. Kwa sababu wakati wa shuleni kweli wakati mwingine alikuwa anaenda masafa marefu, lakini afya ilikuwa inakubali kutokana na umri wake. Lakini huyu wakati anatumika, labda alishanenepa, kitambi ana nini, inakuwa ni mchoko juu ya mchoko. Anaongeza kama tulivyokuwa vijana wote. Unafikiria, unasema siku Mungu atanijalia nikioa, ndio naenda kupata nini? Starehe, maana si nitapikiwa, nitatengewa chakula na mengine ambayo mnafikiria. Unaenda unaoa, kesho kesho kutwa Mungu anakuruzuku mtoto wa kwanza na wa pili, inakuwa tena ni ile starehe. Ndio unakumbuka ile kauli ya wazee kuwa hiyo ni dua ilikuwa mbaya, tusiombee watoto wetu sisi. Mungu awasamee wazazi wetu kwa naiomba hiyo. Unajikuta tena na uko na mke na watoto, mitihani. Wakati mwingine unakimbia na maisha, unasema siku Mungu atanijalia nipate nyumba yangu, na ikiwezekana nipate na nyingine ya kupangisha, na niwe na kipandwa changu, na niwe na hivi, ndio nitapata starehe. Na wakati mwingine Mungu anakupa taufiki, vyote anakupa. Wallahi, kawaulizeni wanaomiliki, mko na starehe kweli? Mwende mkawaulize, wengine si wakubwa zetu, wasogeleeni. Wallahi hawana starehe, wallahi nakuwapieni, hawana. Hawana. Na ndio maana si ajabu wewe unaweza kuwa unalala na unaamka vizuri, na ukila mkubi wako unarizika. Yeye remorke iko inatoka na kutoka, hajasikia imefika Bujumbura, hajafumba usingizi. Kwa sababu mali pia ni mtihani. Inabakia sasa finale, unategemea ataipata starehe wakati gani? Wakati gani? Haya nawaambia, pako mmoja miongoni mwa matajiri wakubwa wa Kiislamu Nigeria. Aliyazungumza kwa kirefu sana tena vizuri. Kusema nilijua nikifanya hivi, nikifanya hivi, nitapata hivi, lakini Mungu amenipa mamali, hiyo starehe nimeikosa. Mpaka imefikia wakati fulani rafiki yangu anasema hivi, akaja akanipa fika, akaniambia kutokana na uwezo unao na nini, nilikuwa nakuomba kwa ajili ya Allah uweze kunipa pesa tu sawa na uwezo wako, maana Mungu amekufungulia.
Kuna kituo fulani kipo ambacho ni cha watoto vilema, hasa vilema wa miguu hawawezi kutembea, uwanunulie zile baskeli za kuwatembeza vilema 200 tu, 200 tu, Mwenyezi Mungu atakulipa. Mbona hizi kinga tu ya, mbona madogo hayo, ni kama kukuna kwenye uwezo wake. Akatoa amri kwa kontable wake wafanye komande, kinga zikaacha. Kinga 200. Anamuita yule bwana aje achukue, aende akawagawia, akamwambia nakuomba kwa ajili ya Allah, nakuomba kwa ajili ya Allah. Najua kama uko busy, lakini mimi nitatumikia muda wako. Nilikuwa napendelea katika kwenda kuwapa wale watoto twende wote, alafu wape mwenyewe, itakuwa ni bora. Huyu bwana akasema kwa leo sina muda, lakini acha tupange muda wa kesho, muda fulani. Akamwambia hakuna tatizo. Muda ukapangwa, programu ikapangwa, zikapakiliwa, kesho wakaenda kuzigawa. Wanafika kule kwenye kituo, anaingia, anaona ile hali ya wale watoto gisi ni vilema, wengine wanatembea kwa matumbo, wengine kwa migongo. Kidogo imani inajaa ndani ya kifua, anaona neema ya afya kwake yeye na anaona neema ya afya kwa wanaye. Kisha ikawa yeye ndo anagawa zile kinga, kila mtoto anasogea, ananyanyua wenye anaweza anatia, na ule mwenzake anamsaidia. Akawa amesema kwenye hili tu alitoshi, mimi naona kwamba inabidi tuachie na pesa kidogo ya kuweza kula hata matumizi ya mwezi, lakini muda wake haumruhusu. Anasema nilipokuwa ninatoka, namwambia sasa jamaa twende. Nilipokuwa ninatoka, mtoto mmoja katika ile kupita sasa watoto waende wakapande mgari waondoke, mtoto mmoja akawa amenidaka kwenye suruali yangu, yuko kwa ile kinga, amenidaka kabisa hivi. Aliponidaka nikashindwa, naona nikienda ataanguka. Najaribu kama vile niache. Mtoto ananiashiria, ananiambia yani kama vile inama, nataka nikwambie kitu. Anasema nikalazimika kuchuchumaa. Nilipochuchumaa, ule mtoto kitu alifanya, alichukua tu mikono yake akanishika hapa kwenye mashavu yangu mawili, kisha akakaa ananitizama kwenye sura, ananitizama, ananiambia kitu hata hiki. Alafu mwisho akanambia hivi, nimependa niuone uso wako ili Mungu akitujalia siku ya Kiyama tukawa katika watu wa peponi na wewe ukaingia peponi, nikikuona peponi nikukumbuke. Huyu bwana anasema ndiyo siku, haya maneno mtoto aliniambia, ndiyo siku nilihisi ladha, kwa maana ya ladha ya maisha ya duniani. Vingine vyote ninavyomiliki, vingine vyote ambavyo nimetoa, vingine vyote niliyofanya, vingine vyote ambavyo ninavyo, mapesa na nini, yote niligundua kama pesa haileti furaha. Hasha lillah. Hebu tazama maneno madogo mtoto anamwambia, nataka niuone uso wako, ni urakiz, ni uelewe vizuri, ili Mungu akitujalia ukaingia peponi na sisi tukaingia peponi, nikikutana peponi nikujue. Wallahi hii ni dua, thumma wallahi ni dua. Na ndio maana kila siku nakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, kama mtume wetu Muhammad alisema, au waladin salih yad'u lahu. Nadhani hadithi inajulikana, idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalath, sadaqatun jariya au ilmun yuntafau bihi au walad.